Hii ni Bugoma TV. Habari.
Zamani watu walikuwa wanalima mipunga maeneo haya, nyanya safi, mto ulikuwa vizuri, watu walikuwa wanatafutia riziki. Lakini sasa uwekezaji ambao tunawekezwa sasa hivi ovyo ovyo ovyo, mtu anafika anatuharibia mazingira. Kwa kweli hali ni mbaya wazee. Yaani sisi tunaumia sana. Tuna machungu sana, tunaumia, tuna watoto wanasoma. Sasa tutaishije sasa kwa mfumo huu sasa?
Ni kwa kweli hawa watu wamekaba mazingira makubwa ya kazi.
Sisi wenyewe tunakosa sehemu ya kufanya kazi, na sisi pia tuna familia, tuna watoto wanahitaji kula, wengine wanaenda shule, tutawasomeshaje sasa? Kama kesho mtoto amerudishwa nyumbani, huna hata 200 ya kupeleka shule, utafanyaje? Kwa hiyo tuachane sisi mazingira angalau madogo ya kufanya sisi kazi ndogo ndogo za kwetu hizi, maana sisi hatuna vyombo.
Wananchi wa eneo hili wananufaika nini na hiki? Unaona kabisa ni hamna kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, lakini pia hawa watu sijui nguvu wanaitoa wapi. Hicho ndio kitu ambacho sisi, mimi binafsi huwa kinanipa, yani inaonekana kwamba huku sisi hatuna, sijui nisemeje, maana naweza nikasema kitu ambacho pengine kikawa sio kizuri sana, lakini kiukweli hawa watu ni untouchable, hawagusiki. Wanachokipata hapa kinaendana na uwekezaji wanaofanya hapa. Hata ukimuuliza RM hapa mapato yao watu kwa siku, alishawahi hata kuja kusimamia jioni hapa akaona wanapata nini? Hauwezi kupata majibu Mheshimiwa Waziri. Kinachofanyika hapa, ukienda China leo hivi unaweza ukafanya hivi? Tunataka ndio wawekezaji, lakini hatutaki wawekezaji ambao baadaye watakuja watatuletea shida kama hao. Lakini hawa watu wanaendelea kufanya, wanaendelea kuharibu mazingira. Tumeanzia toka kule na sio hapo. Ukienda Katuma hali ni hii, ukienda Dilifu hali ni hii. Na hiyo nguvu wanaipata wapi mheshimiwa?
Uwekezaji tunauhitaji, lakini sio uwekezaji huu Mheshimiwa Waziri. Tunapoteza uhalisia kabisa. Uende ukamwambie Mheshimiwa Waziri wetu Masauni naye aje kukujakishia. Ije na waje watu wa NEMC kutoka makao makuu waone uhalisia wa mazingira jinsi unavyoendelea kuharibika.
Na ukichimba bila leseni maana yake umekiuka taratibu. Nasimamisha kuanzia leo uchimbaji katika eneo hili. Kuanzia leo msimame uchimbaji. Hatua zozote za kukiuka maelekezo yangu ambayo nimetoa hapa leo, tutachukua hatua stahiki za kisheria dhidi yenu. Kuanzia sasa taratibu zote zisimame hapa mpaka pale ambapo mlipata hii barua ambayo mlipewa na ofisi ya RMO wa mkoa wa Katavi, hamjawahi kuijibu, ina mahitaji mengi sana hapa, hamjawahi kuyasema. Kwa shughuli zote zisimame kuanzia leo. Maji wote usimame, na ile njia pale ya maji ya cheni flow ya kawaida ya maji iendelee, watu waendelee kupata maji hapa. RMO, timu yako ya wakaguzi, serikali ina macho mengi sana. Yaani siku pakiwashwa mtambo hapa, pakiwasha mtambo hapa na ninyi mpo. Yaani siku ambayo mtambo utawashwa hapa na ninyi mpo, mmekaa ofisini, tu tunapishana mimi na ninyi. Mimi nakuja Katavi, nyinyi mnarudi Dodoma.
Hii ni Bugoma TV. Habari.